Nakupokea wewe mpenzi wangu wa moyo, CIATHA Mwang'ombe, mke wangu.
Amen.
Pambe na sifa ni mwema, hakuna Mungu
Nakubali kuolewa na wewe hivi sasa.
Nakubali kuolewa na wewe hivi sasa.
Nitapendelea siku zote kuitwa CIATHA Mwang'ombe.
Nitapendelea siku zote kuitwa CIATHA Mwang'ombe.
Kama
Inuka mama yoyo,
polepole nakupa heshima, hakuna shida. Kama nifika saa 6 hakuna shida. Saa 6 usiku, lakini saa 6 usiku. Hivi namaliza harusi. Kama ulikuwa unafikiria harusi ndio yaanza, namaliza.
Hata milele. Tunapomsifu anainuka, anatenda mambo ya ajabu. Sifa zetu kama manukato. Inuka, msifu Bwana. Msifu Bwana. Inuka, msifu Bwana.
Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana, wewe ni Ebeneza maishani mwangu. Haleluya. Ninataka Baba,
Msingi wangu, jiwe langu,
haleluya, jiwe langu,
nakutamani sana,
jiwe langu
la thamani, nakuhitaji sana, oh, Ebeneza, jiwe langu.
Ninataka maisha yangu yajengwe juu yako, ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba. Ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu.
Ninataka Ebeneza,
Ebeneza, nijenge juu yako Baba.
Ebeneza, msingi wangu, jiwe langu la pembeni, nakutamani sana, jiwe langu la thamani, nakuhitaji sana, oh, Ebeneza,
Haleluya, msingi wangu Yesu,
Nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye yake ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Oh. Akiongea Yesu ameongea. Akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiria, atatenda kwa wakati wake. Yoyo, ninamuita Bwana wa amani, yeye. Ninamuita mfalme wa amani, Bwana. Ndio maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani, uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani? Oh, mfalme wa amani, yeah.
Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe.
Oh, wewe ni mwema Bwana wangu.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu.
Mfalme wa amani, yeah.
Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe.
Oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu, kwa yote umenitendea, Bwana wangu, nasema wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe.
Mfalme wa amani, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu.
Ah. Wema wako kwetu ni wa ajabu Jehova, matendo yako yashangaza dunia. Haleluya. Usilie, usilie, usilie wewe, usilie, Bwana anakujua ndugu yangu, amesikia kilio chako wewe mama. Unalia nini kwa wanadamu mama yangu? Wanadamu hawatakusaidia na kitu, wanadamu hawatakuwezesha kwa kitu chochote wewe. Tunaye mmoja anaipanguza machozi ya watu wake, ni yule mfalme wa amani yoyo, ni yule aliyesema yote imekwisha. Mambo unayoyapitia ni yeye anayeyaona, anajua shida yako mama yangu, anajua magumu yako baba yangu. Oh. Ukiwa na shida usiende kwa waganga wa dunia, ukiwa na magumu usiende kwa wafumu wa dunia. Yeah. Muite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Muite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Yeah. Ni yule aliyesema yote imekwisha. Mambo unayoyapitia ni yeye anayeyaona, anajua shida yako mama yangu, anajua magumu yako baba yangu. Oh. Ukiwa na shida usiende kwa waganga wa dunia, ukiwa na magumu usiende kwa wafumu wa dunia. Yeah. Muite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Muite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Yeah. Uwezo gani, ni uwezo gani unaompinga Baba? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani? Mfalme wa amani, Bwana, wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema Baba.
Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu.
Oh, sitasahau wema wako Bwana wangu.
Mfalme wa amani,
Dunia nzima. Wanaokosa amani ndani ya nyumba zao uwape amani. Wanaokosa amani ndani ya kazi zao uwape amani. Ni wewe Bwana wa amani ya Kongo. Ni wewe Bwana wa amani ya Afrika. Amerika wanalia amani. Tunawe Bwana mfalme wa amani. Tunawe Bwana mfalme wa amani. Hakuna kitu kile kinachokushinda Bwana. Yeye mfalme wa amani. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema Baba. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, wewe ni mwema Baba. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Oh, mfalme wa amani, mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Mfalme wa amani kwa nyumba yetu. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Mfalme wa amani kwa huduma yangu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Mfalme wa amani wa Shekina. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu.
Tunakurudishia utukufu wako Baba.
Hatugusi utukufu. Piga tu shangwe hata kama umechoka. Usijali. Yes. Piga shangwe na tena. Yeah.
Kama dakika moja, sekunde zako 15 hivi. Kwa tafadhali kama unaketi tutulie na tuwe mkutano moja, mkutano mmoja. Maana naweza tangaza kama unaongea huko hatutashikana. Kwa hiyo nataka tu utulie mahali ulipo. Haya. Mama mchungaji atakuja na atakaribisha wachungaji waliopo pamoja na reverend. Kwa hivyo tupige makofi wakati anakuja. Shangilia Bwana Yesu. Yes.
Basi napenda kuwasalimu nyote ambao mmekuja katika harusi hii kwa jina la Bwana Yesu asifiwe. Sasa haijalishi ni hali gani imechelewesha harusi, maana siko nyingi, lakini kitu ninachojua mimi, kama nawe utataka ukijue, jua pamoja na mimi kwamba siku ni hii Bwana amefanya, saa ni hii, mahali ni hapa. Kwa hivyo tutafurahi na tutashangilia. Hiyo ndio nimeamua, ndio mimi sitakasirika, na nakuomba usikasirike katika harusi hii, maana this is the time, this is the day, this is the place that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Kwa hivyo hakuna shida, jipe raha, usikasirike, furahi mwenyewe hata kama hujafurahishwa. Bwana asifiwe. Hata kama hujafurahishwa, furahi. Sasa nataka niwajulishe wageni mashuhuri ambao tumekuwa nao hapa. Tungetaka hata tukujulishe wewe, lakini kwa sababu ya muda na tuko wengi. Sasa wageni mashuhuri, mmoja ni bwana harusi na bibi harusi wako hapa, mtawaona. Tuko na wale wageni wametuletea bibi harusi, wasimame wale wote wamekuja. Sasa wageni mashuhuri, mmoja ni Amen. Asanteni, karibuni, hapa ndio kwetu. Amen. Haya, wale wametuletea bwana harusi, maana kama angeletwa bibi harusi angepata nani? Haya. Wale wametuletea bwana harusi. Shangwe na vigelegele. Asanteni, tunafurahi kuwa na nyinyi. Sasa tuko na wale ambao ni wachungaji wetu ambao tuko nao mahali hapa. Nataka tu nitakuwa nikisema atainuka na kuongea, tutapatia azungumze kila mmoja kwa sababu ya muda. Pamoja nasi tuko na mchungaji Pastor Zakaria wa kutoka pale Singila. Baba, nakuheshimu, simama uwapungie mkono watoto wako. Amen. Huyu ndio Pastor Zakaria, asante. Pamoja nasi tuko na Pastor Ibrahim kutoka pale Calvary Worship. Amen, asante. Kabla sijapita, tuko na ndugu yetu Jackson ambaye anasaidiana na mchungaji Ibrahim. Mama, baba, wewe ni wa heshima sana, asante. Tuko na chairman ambaye ameshughulika kutayarisha harusi hii, Brother Liverson mjomba. Amen. Nikiangalia hivi kabla sijaenda huku, tuko na mchungaji ambaye tunasaidiana kazi hapa, Pastor Festus. Ndio huyo. Tuko na ambaye anaongoza sherehe pia ni mchungaji wetu hapa, tunasaidiana kazi, Pastor Makreti, ndio huyo na makoti yake. Amen. Pamoja nasi tuko na ndugu pale, wewe songea hapa. Huyu ndugu mashuhuri sana. Hata leo angekuwa mahali awe MC mahali, lakini amevunja ili awe hapa. Huyu ndugu wa nguvu. Ni mwinjilisti Mbindi, amekuwa amehusika sana katika matayarisho ya harusi. Pamoja nasi hapa tuko na mchungaji kutoka Mombasa, yeye atazungumza maana ni mchungaji wa kijana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa John Mburu. Naomba mke wangu asome tu a wave. God bless you.
Asante. Wale ambao mmeona wamebaki wataletwa na mchungaji ambaye atakuwa akifungisha harusi. Naona sijasahau, na kama nimekusahau nisamee, watu usahau. Yule ambaye atakuja kufungisha harusi ametoka Kasigau, naye anaitwa Reverend Joram. Na bila kupoteza muda, maana siku ni Bwana amefanya, hataki kuichezea. Dakika zetu kama ni chache tutazitumia hivyo hivyo. Sasa naomba msimame kwa heshima ya mchungaji anayefungisha harusi, aje hapa atatujulisha wale amekuja nao. Piga makofi, shangwe na vigelegele. Ndenge ongeza, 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 ongeza. Asante.
Asante mama mchungaji, Mama Violet Mwamkono. Bwana akubariki kwa fursa umenipa ili nikaweze kusimama katika madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. God is good all the time. Even now God is good. Sawa sawa. Basi kabla sijafunga harusi, naomba, nimekuja na marafiki kutoka Kasigau, na kabla hujaketi watajitambulisha.
Alafu nifunge harusi.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Pastor Francis Mwalunga, nahudumia kanisa la Jora pale Kasigau chini ya Reverend Jora Mwanguo. Bwana wabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa ndugu Nashon Njege, nimetoka Kasigau Kitege, na Reverend wangu ndio huyu. Barikiweni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Mchungaji Mwatela Mwanganyi kutoka Kasigau, sehemu inaitwa Mapasini, na hudumu chini ya Reverend Jora Mungu. Bwana abariki.
Amen. Basi namshukuru Mungu kwa sababu ya harusi hii ya kipekee. Unajua, usipende mambo yako yafanane na wengine. Wakati mwingine mambo yanatukia ili mambo yako yawe ya kipekee. Watu wapate sababu za kusema. Wengine watasema kwa uzuri na wengine watasema kwa ubaya, kwa sababu ni ya kipekee. Pakija mtu mrefu ambaye anagonga pale mlangoni kwa ile lento, watu wote watageuka fanya nini? Wamwangalie kwa sababu ni wa kipekee. Akija mfupi na ni mtu wa umri mfupi sana kabisa, mnawafahamu wale wachache size ya kina Mwala, akiingia hapa mwambie mwenzako ni ya kipekee. Hebu mpatie high five, mwambie ni ya kipekee. Mpatie tena high five, mwambie ni ya kipekee. So sema amen. All things work for good. Biblia inasema namna hiyo. Unajua, usiruhusu moyo wako kunung'unika ovyo ovyo. Wale watu ambao wananung'unika ovyo ovyo kwa matukio ya kimaisha, mwisho wao uwe. Nasoma katika Biblia, katika kitabu cha Marko sura ya 4:35, wanafunzi waliombwa na Yesu wavuke ng'ambo. Na kama umekuja kwa harusi utulie, unisikize kwa sababu nimepewa mamlaka ya kufunganisha harusi. Tafadhali nakuomba kwa heshima utulie, hata wewe ulioko nje tulia tafadhali. Na walipokuwa wanavuka ng'ambo, Biblia inatuambia kwamba chombo kikapigwa na maji, mawimbi yalizuka baharini, kukawa dhiki kuu. Chombo kikapigwa na maji mpaka wakafika kiwango cha kukata tamaa, jinsi wale wengine walikata tamaa, wakasema harusi haitakuwepo. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Na chombo kikapigwa na maji, kapigwa na maji. Akina Petero walikuwa wajuzi wa kukaa baharini, maana walichukuliwa kwa uvuvi na wakajaribu ujuzi wao na maarifa yao. Lakini Biblia inatuambia kwamba kadri walipotoa maji kwa chombo ndivyo kadri yalivyozidi kuingia kwenye chombo. Na mwishowe wakakumbuka ya kwamba wako na Yesu, mtuliza bahari. Tuseme amen nzuri. Hiyo ndio nzuri kweli? Nataka nzuri zaidi. Basi wakakumbuka kwamba wako na Yesu. Wakamgeukia Yesu akamwambia, Bwana Yesu, kwani huoni kwamba ni ajabu tunaangamia na ukiwa pamoja na sisi? Basi Yesu akatuliza bahari. Biblia inatuambia kwamba kukawa shwari kuu. Nataka kusema namna gani? Wakati changamoto zinazozuka katika maisha, saa nyingine ni kwa biashara, saa nyingine ni kwa huduma. Nataka nikushauri muambie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaanza safari ya ndoa. Usifikirie kwamba unapooa umefika mwisho. Hapana. Usifikirie kwamba unapopata watoto ndio umefika mwisho. Hapana. Hata ukijaliwa kuwa na wajukuu usifikirie kwamba umefika mwisho. Changamoto zipo, lakini zinapojitokeza uko na Yesu. Mwambie Yesu na Yesu atatuliza bahari, maana yeye ni Bwana mtuliza bahari. Sio inatosha? Hebu niruhusu niombe na kushukuru Bwana kwa sababu nafasi hii umenipa ya kusimama katika madhabahu haya ili Mungu wa mbinguni nikaofficiate harusi hii ya Joseph na Siafa. Naomba Mungu wa mbinguni neema yako iwe pamoja nasi katika muda huu mchache nitakaosimama kwenye madhabahu haya. Tukuka na pokea heshima kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Basi nimeombwa na mchungaji na bwana harusi na kamati andalizi nisimame kwenye madhabahu haya nikawafunganishe Joseph Mwamburi na Siatha Mwang'ombe katika harusi ama ndoa takatifu. Kulingana na katiba yetu ya nchi ya Kenya, tunapeana notice ya siku 21.
Na notice ilishapewana Jumapili iliyopita, ilikuwa ni deadline ya kwamba Joseph Mwamburi atafunganisha harusi na Siatha Mwang'ombe, na tangazo lilitangazwa. Ungeenda kwa registrar office pale NSSF ungepata hilo tangazo, jina la Mwamburi na Siatha. Makanisani tukaomba mahali Mwamburi anajulikana na mahali Siatha anajulikana watangaze, ili kama uko na sababu yoyote useme, tupate kuzuia harusi isifanyike. Na tangazo lilishafanyika la mwisho Jumapili iliyopita, ambayo kama nakumbuka ni tarehe 5. Lakini pengine hukufaulu kusikia tangazo hili, umelisikia ulipokuwa ukipita pita kwa njia na ukauliza hawa watu wote wanafanya nini hapa, na ukaelezewa madhumuni ya wao kuweko mahali hapa, na ukaona uko na sababu, uko na sababu, uko na sababu ambayo unaweza kudhibitisha, ikiwezekana kutokana na hati inayoweza kutoka kwa koti ya nchi yetu ya Kenya. Basi ninakuuliza usonge polepole uje hapa utupe cheti cha kudhibitisha ya kwamba uko na sababu ya kuzuia Joseph Mwamburi asimuoe Siatha Mwang'ombe katika harusi ama ndoa takatifu. Basi nimekupa muda uje hapa mbele, hakujapatikana mtu, na kwa sababu hiyo kanisa wamshangilie Bwana kwa makofi na vifijo na nderemo, kwa sababu hakujapatikana mtu wa kupinga harusi hii. Pengine Bwana Joseph rafiki yangu, kwa sababu fulani fulani kuanzia jana usiku na mpaka sasa umeamua, umeona kwamba haina haja tuendelee mbele. Haina haja tuendelee mbele. Usije ukatuita tukupe talaka, sisi hatupeanagi talaka. Sasa tunakuheshimu, labda pengine umeshauriwa na mtu ukaona haifai kuwa huko Mgamboni na kuomba Mgongoni, na kuomba tafadhali uje hapa utuambie kama uko na sababu yoyote ya kukataa kumuoa mrembo wa Siatha. Simama na ingesaidiwa na microphone, asaidiwe na microphone na mumuone huyu ndo anaitwa Joseph Mwamburi. Kama uko na sababu yoyote ambia watu, kama iko sema, tuvunje ibada, tufunge tule pilau, twende nyumbani.
Sina sababu yoyote.
Amesema hana sababu yoyote kabisa kabisa. Asante. Mnaweza rudi mkaketi. Binti yangu, pengine kuna mambo yamekufika ukaona hapana, na nyinyi mnajua mlienda Beijing mnataka haki. Sasa pengine na wewe umeona kule Mwatate nimekuja, sikuwa nimepachua, kumbe ni bakavu namna hii. Wewe nawe tuambie kama una sababu, tuambie, tuvunje ibada ama tufunge ibada, wakurudi Vongoni warudi, na ukwenda Kasigau waende Kasigau. Uko na sababu, njoo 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 huku. Njoo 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 huku. Ichafuke hiyo ni ya siku moja, njoo huku. Njoo huku. Simama kwenye madhabahu watu wakuone. Angalia huku, usio na haraka, hata usipate mic haraka. Angalia watu kutoka kule mpaka kuna nyinyi mmuangalie. Uko na sababu yote mami?
Sina sababu yoyote.
Hiyo sauti ndogo wao hawajasikia kule mlangoni.
Sina sababu yoyote.
Amesema hana sababu yote. Si ushangilie vizuri kwa sababu hana sababu. Anaweza rudi. Asante sana. Thank you very much. Ni nani anayenipatia Joseph Mwamburi ili nikamfunganishe Harusi takatifu ama ndoa takatifu na siasa. Ni nani anayenipatia? Joseph. Mnajua mmezoea bibi harusi anatolewa. Hapana, mimi nimezoea hata bwana harusi lazima atolewe. Kwa hivyo ni nani? Si nimekuambia ni ya kipekee. Ni nani atakayenipatia? Babake na mama yake wamlete hapa polepole. Sijui ni mchungaji. Mleteni, mshikeni mkono kijana wenu huku na huku. Ni wenu. Mlete naye mpaka hapa juu kwenye madhabahu, mgeuke. Mama, kaa upande wa kijana, mshikeni. Mzee, hapo. Ni muda wanaku.
Joseph Mwamburi ni mwanangu, kijana wangu wa kwanza, jina langu Mwanjama.
Je, anaweza kutafuta pesa? Unajua mwanaume si masuruale, mwanaume ni hela. Anaweza kutafuta. Hata alipomuona siasa ni kwa sababu alitunzwa. Je, anaweza kutafuta ili atunze?
Ndio.
Mami, unasemaje?
Amen. Joseph Mwamburi ni kijana wangu wa kwanza. Jina langu ni Florence. Anaweza kutafuta pesa,
Atunze msichana wa watu kabisa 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 kabisa.
amtunze tena zaidi.
Kwa hivyo mwaka ujao nikiwatembelea kule kwa Mombasa, nikijaliwa na Mungu, nitakuta siasa ame gym.
Ndio.
Sasa simpige makofi mpaka waambiwe kwani. Asante. Basi nipatieni. Nipatieni mtoto wenu. Mshikeni mkono mnipatie. Asanteni na mnaweza rudi mkaketi. Thank you very much. Amen. Rudini. Na unaporudi rudini wazee. Asanteni. Huyu amekuwa wangu kwa sasa. Na msio na wasiwasi, yako chini ya ulinzi mzuri tu. Nani ananipatia siapa? Siapa. Nimeambiwa ni siapa. Shikeni mkono. How excellent is your name, oh Lord my God. How excellent is your name. How excellent, how wonderful, how excellent is your name. Amen. Amen. Kwani mpaka uombe makofi? Si unaweza kupiga makofi kwa sababu umekuwa kwenye madhabahu? Mami, hapa Mwataki watu wanapika sima ile ngumu ngumu na kimanga kile kigumu kigumu, kwa sababu kuna maduma hapa. Je, anaweza kufanya hiyo shughuli?
Anaweza kufanya.
Haleluya! Hapo huyu msichana akiletewa hela, mwana Mwamburi ataleta hela, akiletewa anaweza kutunza.
Anaweza kumtunza.
Kwa hivyo unanipatia nimfunganishe kwa roho safi. Nipatieni basi. Asante sana. Pigeni makofi mazuri. Amen. Asanteni. Angusha tu hiyo nguo. Iachilie tu mami. Iachilie tu chini, hakuna shida, iachilie. Mnaweza kurudi mami na abo. Asanteni sana, Bwana awabariki. Pengine kama tutapata salamu, nafasi ya kusalimiana baadaye, mchukue salamu zangu huko Gongoni, na Mungu wa neema awabariki. Amen. Tushuke chini kabisa, pole pole tu, shukeni chini kabisa. Katika Biblia kuna bwana mmoja alitamani kuoa msichana aliyempenda na baadaye akapewa akiwa katika mavazi kama hayo uyaonaye, na harusi za zamani zilikuwa zafanyika jioni zaidi ya hii, na alipofika nyumbani akakuta sie. Sasa Mwamburi Joseph, Nataka umwangalie huyu binti, mzunguke, mcheki mikono yake, uhakikishe kama ndio hiyo, miguu yake uhakikishe kama ndio hiyo, kila mahali. Fanya mzunguka, mzunguke, muangalie. Sitaki nikupatie bibi alafu uje useme asiye anguka, anguka kabisa. Zunguka, zunguka kabisa, hata mgongo. Hata mabega. Aha. Lakini sasa sura inaanza, unajua kule Wabongoni niliambiwa wamefanana kama Wachina. Hebu fungua hiyo kitu bana. Tuhakikishe kama ndio wenyewe. Ndio wenyewe. Hebu gusa hiyo pua uone kama ndio wenyewe. Unasemaje?
Yenyewe kabisa Reverend, yenyewe kabisa.
Hakuna makosa.
Hakuna makosa hata kidogo.
Wanaume oye! Harusi tunayo hatuna? Wanawake vigelegele. Haleluya! Mami, usije ukapewa ndugu yake mdogo ukafikiri ni Mwamburi, kumbe siye. Hebu zunguka na yeye muangalie. Unajua nyinyi namna mnapenda haki. Usio na wasiwasi, polepole nakupa heshima, hakuna shida. Hata tufika saa 6 hakuna shida. Saa 6 usiku, lakini hatufiki saa 6 usiku. Hivi namaliza harusi. Kama ulikuwa unafikiria harusi ndio yaanza, namaliza. Muangalie kabisa, songea karibu. Songea karibu. Nipatie beat ya wimbo wa kuabudu polepole ndugu. Songea karibu. Uangalie kama ndiye. Hebu shika mabega yake uone kama ndio, yaguse tu. Fanya namna hii, gusa hilo bega kama ndiye. Na hilo lingine. Unasemaje mami?
Ni yeye.
Amesema hebu tupate kaka beat kazuri tushangilie kidogo tu. Unajua harusi ni furaha. Kawimbo tu kazuri tu alafu na basi kama ulikuwa umesimama unaweza kuketi, na kama uko na nafasi ya kuketi. Wakati wote tunasema Bwana ni mwema, si ndio? Kwa kila hali Bwana ni mwema. Wasimamizi mnaweza kusimama ili tukaweze kuwasaidia katika kipindi hiki cha muhimu. Ile microphone nyingine pia ingesongea, ingepewa msimamizi ili sasa kila mmoja atulie wanapoenda kupeana.
Mimi Joseph Mwamburi nakutwaa wewe Ciatha hivi leo kuwa mke wangu wa ndoa takatifu. Naahidi mbele za Mungu na kanisa lake kwamba nitakupenda kwa moyo, nafsi na mwili wangu na mali zangu zote, mwili wangu wote nitakushirikisha siku zangu zote Bwana atupazo kuishi pamoja. Kwa hiyo nakupa haya mini yangu.
Amen. Piga makofi.
Tusikize tafadhali.